Wewe unaongea nini? Baba mimi sikuelewi.
Mpenzi.
Shemeji. Shemeji subiri kwanza. Bwana shemeji. Unajua mambo tuyazungumze. Haya mambo tuyazungumze kiume tu mimi na wewe mtu be. Umeona bwana? Unajua hawa wanawake mambo yao wao wanaweza kutuchonganisha sisi. Eh? Angalia anavyoongea hapa. Unaweza kusema na demu wangu hivi kumbe hamna chochote na nini. Alafu bwana shemeji, unajua mimi nilikuwa nakutafuta unajua. Na bahati nzuri yani nashukuru tu Mungu tumekutana hapa unajua. Eh? Mimi nataka tuzungumze tu, tafute sehemu nzuri tukae tuzungumze. Umeona bwana? Alafu isitoshe dada yako pale nyumbani hayupo.
Hivi ndugu yangu, unapata wapi ujasiri wa kutoka hapa kijijini kwenda mjini kumfuatilia mwanamke wakati unajua kabisa huko alipo kuna mwanaume anaishi naye? Wewe unaona kwako ni sawa?
Mi lazima niende mjini kwa sababu yule mwanamke nampenda, na licha ya kumpenda yule mwanamke ana ujauzito wangu. Kwa hiyo siwezi kuacha damu yangu inapotea hivi hivi wakati unaona nikiwa nina nguvu na uwezo wa kuipambania. Kwa hiyo nikiwa kama mtoto wa kiume lazima nipambane.
Hivi wewe ni kwa unacheza mchezo hatari sana. Ushawahi kaa ukajiuliza vipi kuhusu yule mwanaume akigundua kwamba ule ujauzito analea afu sio wa kwake, ni wa kwako? Unajua ni kitu gani atakufanya? Au yule mwanamke ukafika akakukana kwamba hakujui, unadhani kitu gani kitatokea?
Kwa sasa mimi sihofii chochote. Ninachohitaji ni kupambania damu yangu. Ni sawa mimi nina maisha magumu, lakini sijashindwa kuilea damu yangu. Nataka nipambane hata mwanangu atapozaliwa ajue baba yake ndo mimi na sio mtu mwingine.
Sawa, ila lakini mimi kama rafiki yako nilikuwa nakuomba uachane na yule mwanamke. Kama sio riziki, sio riziki tu. Huwezi lazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Huoni kama utajiingiza kwenye matatizo ambayo sio ya lazima? Kwa hiyo mimi nakushauri tu achana naye.
Sawa, na asante kwa ushauri wako, ila sidhani kama kuna baya lolote ambalo litanikuta na wewe linaweza kukugusa kwa namna moja au nyingine, ila ni mimi pekee ndo ambaye nitahusika. Kwa hiyo wewe niache tu nifanye nilichodhamiria kukifanya.
Sawa, ila mimi nilikuwa nakupa ushauri tu kama rafiki yangu.
Maya, mbona unafanya maamuzi ya hasira kiasi hicho? Mimi nageuka pale tuzungumze na wanashangaa mwenzangu sikuoni. Ndio maana nilikimbia tuje tuzungumze. Nilijua tu utachukulia tofauti. Eh? Ni kipi ambacho hujakielewa wewe pale?
Hivi Kikoti, wewe mwenyewe unaliona hili jambo liko sawa? Kwa mazingira yale tuliokuwepo pale, mtu anatokea ghafla tu unamwita shemeji. Shemeji yako kivipi wakati Gozi namfahamu vizuri sana? Mbaya zaidi, mimi nakuuliza unanijibu shiti. Ina maana mimi sina thamani kwako, si ndio?
Maya, kumfahamu Gozi sio tatizo. Wewe unafahamu familia kina Gozi? Unamfahamu mama yake Gozi wewe? Unafahamu ndugu zake? Alafu Maya, mimi nilishakwambia na familia yangu, nina mke. Eh? Wewe kitu gani ambacho kielewi hapo? Nakupa assignment zote pale lakini unielewi. Mimi Gozi nimemolea dada yake yule. Kwa hiyo unataka nikujibu unavyotaka wewe kusudi mimi niharibu pale. Eh? Hebu badilika Maya. Wewe unajua kwa kiasi gani mimi nakupenda wewe. Eh? Hata kama mimi nina mke na familia yangu, lakini unajua namna gani ninavyokujali wewe. Na unajua kunikuta na mwanamke hata siku moja. Sasa kwa nini unakuwa na maamuzi ya ajabu ajabu? Unanifikiria vibaya. Unaona kama mimi sikupendi? Eh?
Hata kama Kikoti, ungekuwa wewe ndio umefanyiwa vile, ungejisikia vizuri? Hebu chukua viatu vyangu uvivae, uone jinsi gani vinakubana. Hata kama Gozi ni shemeji yako na mimi najua kabisa una mke, ukupaswa kunifanyia vile.
Hasa wewe unanikataa kiasi kile, kana kwamba hatujazungumza kitu chochote kinachohusiana na mapenzi yetu mimi na wewe.
Maya, najua nimekosea, lakini unajua kwa kiasi gani mimi ninavyokupenda wewe. Ndio maana nakujali sana Maya. Hebu tuachane na mambo haya, tugange yajayo Maya. Sawa mpenzi wangu.
Haya mapenzi, oh mapenzi, haya mapenzi, oh.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Samahani dadangu, inaonyesha ni mtu ambaye una msongo wa mawazo sana. Hivyo unaweza ukanieleza kwamba una shida gani?
Wewe acha tu kakaangu, nina matatizo huko nitokako, lakini hata usijali, utajua mwenyewe nayamaliza vipi.
Sawa, tuachane na hayo, ila nikikuangalia naona kama nakufananisha hivi.
Unanifananisha?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Gozi, na mara kadhaa ashawahi kunionyesha picha ya dada yake. Hivyo nikikuangalia na wewe naona mnafanana kabisa, ila kinachonishangaza yeye aliniambia dada yake yupo kijijini. Hicho ndo kinanipa kigugumizi.
Umesema naitwa Gozi?
Ndiyo, anaitwa Gozi, tena ni rafiki yangu sana.
Ni kweli kakaangu, wala hata hujanifananisha na huyo Gozi ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo nitashukuru kama utanikutanisha naye.
Usijali dadangu, hilo limeisha. Mimi nitakupeleka mpaka nyumbani kwake. Tena ngoja nikuibie siri. Sasa hivi Gozi amejipata, anaishi kwenye bomba moja la jumba. Kwa hiyo usijali dada, twende nikupeleke.
Sawa, asante sana.
Karibu sana kakaangu, ila umenisurprise sana na hilo swala lako la kuja mjini kwa ajili ya mwanamke.
Asante dada, ila imenilazimu kufanya hivyo kwa sababu ile ni damu yangu. Wewe unafikia ningefanyaje?
Sawa kaka, hata kama ni damu yako, lakini unajua huu mji ni mkubwa sana, hujui mtu hata alipofikia wala anapoishi. Unawezaje kumtafuta mtu wa namna hiyo na ukampata? Haya sasa tuachane na hayo yote. Kama unavyojua mimi dadako naishi kwenye chumba kimoja tu na Sebu, na muda mwingine shemeji yako anakuja hapa hapa. Wewe unafikiri mimi nitakuweka wapi kakaangu? Hilo pia umelifikiria?
Dada, kikubwa mimi naomba unipokee tu, na kufikia hapa haina maana kwamba mimi nitakuwa nakaa hapa, ila kama utanisapoti kwenye mambo mengine ya kula mimi nitashukuru, ila kwenye masuala ya kulala mimi nitapambana, nitajua nitalala wapi.
Sawa kaka, utajua wewe sehemu pa kulala. Sasa hebu tuchukulie kwa mfano, ndio umeshampata huyo mwanamke, utaishi naye vipi? Haya, na wewe ushazoea maisha yako ya kijijini, wewe na kilimo, kilimo na wewe, una biashara, una kazi. Ukimpata huyo mwanamke utamhudumia vipi? Na wewe umeshasema huyo mwanamke ni mjamzito.
Dada, kikubwa mimi nimpate tu, na nikishampata tutajua ni kitu gani ambacho kitafanyika, kwa sababu mambo ya riziki anapanga Mungu. Kwa hiyo mimi sijui kesho kitatokea nini. Wacha tu nifanye kilichonileta.
Sawa, karibu sana kakaangu. Acha basi mimi nikakuandalia chakula kidogo.
Sawa dada.
Wewe Rudo, inakuwaje mwanangu? Bwana sikusome.
Sasa unielewi vipi hapo ndugu yangu? Au nimekusurprise sana? Si nimekuletea ndugu yako huyo hapo? Au unajiuliza nimemtoa wapi?
Wewe Tenina, vipi? Wewe si ulikuwa kwa mume wako wewe? Imekuwaje tena?
Ni kweli kaka. Sema hapa katikati kuna mambo yalikuwa yametokea. Kwa kuwa nimefika, acha nipumzike, ila baadaye tutaongea vizuri.
Oya Rudo, sikia mwanangu. Hem, njoo tuongee mara moja. Oya babu, mbona unafanya vitu sikuelewi? Inakuwaje unapita huko barabarani unakutana na ndugu yangu unambeba mpaka hapa nyumbani? Ni nani amekwambia umlete yule? Wakati unajua kabisa kwamba yule ni mwanamke wa mtu anaishi na mwanaume wake. Na unajua sisi tupo katika situation gani mpaka unafanya mambo kama hayo?
Mimi ndio sikuelewi wewe, kwa sababu nimekuletea ndugu yako, badala unishukuru unaanza kunilaumu. Au ulitaka nimtelekeze kule nilipomkuta? Hana hata sehemu ya kwenda. Ndio ulitaka hivyo?
Hivyo unajielewa kweli? Na unajisikia hiko ambacho anachokiongea? Yule ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Na unajua kabisa kwamba mimi sijaoa hapa, siishi na mwanamke. Tunawezaje kuishi mimi na yeye katika nyumba moja? Alafu kitu kingine, yule ni mke wa mtu, kitu ambacho sichokijua. Hata kama kuna shida yoyote imetokea, mimi nilitakiwa nipate taarifa. Umeshindwa kunipigia simu wewe. Niongee na yeye kama kuna shida yoyote, labda ya nauli, tumpe nauli tumsafirishe mpaka kijijini. Ni lazima aje nyumbani kwangu? Kwa hiyo umemleta aje kuishi hapa, si ndio? Bila taarifa, bila kupata neno lolote kutoka kwangu. Unajiamulia tu siku hizi, unafanya vitu unavyojisikia. Kwa unafanya mambo kama hayo mwanangu? Mbona sikuelewi wewe?
Sasa hapo mwanangu, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kunilaumu, kwa sababu kama ndugu yako ashafika, na kama ni mipango ya nauli sijui kumpeleka kijijini, hilo ni jukumu lako sasa. Kwa hiyo kama utamruhusu kukaa humu fresh, maana jumba kubwa hili, au ukiamua kumtelekeza, is up to you. Huyo ni ndugu yako, sio ndugu yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kuendelea kunilaumu. Alafu leo ndo nimeamini ile kauli kwamba pata hela tujue tabia yako. Wewe mwanangu, mwanzo ukuwa hivi wewe. Tulikuwa tunasaidiana katika shida na raha, eh? Juzi tu nimetoka kukuomba wanisaidie 50,000 mwanangu, na shida, ukashindwa kunisaidia kabisa. Ukaniambia eti huna hela. Huna hela, ungepanga jumba la kifahari kama hili ndugu yangu, eh? Nikajua labda ni mimi tu, kumbe mpaka ndugu zako. Ah!
Pesa.
Sema baridi mwanangu, mimi nishakusoma na nishaijua tabia yako. Ndugu yako huyo hapo, kama utaamua kumuua, ukiamua kumtupa barabarani agongwe na magari, shauri yako. Mimi naondoka zangu.
Sasa hayo yote anakujaje? Yaani wewe anavyoongea kwa kujiamini, angejua kwamba muda wote anaweza kaniharibia. Sasa mimi nawezaje kuishi na wewe mwanamke ndani hapo? Sema baridi.
Gozi, naomba umwambie mtu wako huyu hapa atoke sasa hivi kabla sijamlalua. Unashangaa? Naongea na wewe, mwambie atoke, ananiumiza bwana.
Wewe Tenina wewe. Yaani ina maana sehemu zote za kukaa hujaziona mpaka umeenda kukaa hapo? Kwa nini usikae huku kote? Sasa sikia. Toka hapo ulipokaa njoo kae huku.
Kaka, kwani hapa kuna shida gani? Alafu unavyoniambia nitoke hapa nikae hapa, hapa na hapa kuna tofauti gani? Mbona mimi naona kama nimekaa sawa.
Wewe Tenina wewe. Mimi ni kaka yako. Ninapozungumza kitu ujue na maanisha. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa wewe? Yaani mtu anakuambia kitu mpaka apayuke mpaka achane mdomo ndio umuelewe.
Nimekwambia toka hapo, njoo kae huku. Kwa nini unakuwa kiburi wewe? Hebu toka hapo.
Ila kaka, umejipata, unaishi kwenye nyumba nzuri kubwa, tena peke yako. Yaani hapa tungekuja kukaa familia nzima, mimi, wewe, mama, tungejiachia.
Si unamuona ndugu yako eh? Si unamuona? Yaani tangu amefika humu ndani anajiachia, utasema nyumba ya kwake. Sasa nasemaje? Mimi sitaki kumuona humu ndani. Naomba aondoke tena sasa hivi.
Da, huyo mdogo wangu na ana kiranga. Mbona hatulii? Anahangaika mpaka anataka kuniharibia tena. Aya, kama hivyo. Huyu anataka mimi nimfukuze mdogo wangu. Naanzaje? Wakati ndo kwanza amefika. Na nikifanya maamuzi magumu hapa, sijui ataenda kumwambia kitu gani mama. Aisee. Bwana changanyikiwa. Na nikisema nipinge pia naweza nikajikuta naharibu mambo hapa.
Kaka, mbona kama unawaza na huku unaangalia kitu gani? Mimi nakwambia jambo la muhimu alafu unanikalia kimya. Au hutaki tuje kuishi hapa kama familia?
Tenina, kwani wewe umepanga kuondoka lini?
Kuondoka lini? Yaani ndo kwanza nimefika. Hujui masaibu gani huko yamenikuta. Hatujaongea chochote kaka. Unaniambia tena naondoka lini? Au hutaki kukaa na mimi hapa?
Gozi, mimi sitaki kumuona huyu ndani humu. Maanake kumeshamshinda. Yaani aondoke tu. Na ninaposema aondoke, yani namaanisha tena sasa hivi. Au kama hawezi kuondoka yeye, basi niondoke mimi.
Aondoke yeye tena? Akiondoka si ndo kila kitu kitakuwa kimeharibika. Hizi siku nilizokaa na kuvumilia haya masharti itakuwa ni kazi bure. Na hapa lazima nifanye kitu.
Kaka, mbona sikuelewi? Kila ninachokuuliza unanikalia kimya. Tena ukibaki unashangaa huku. Unashangaa nini? Kaka, sasa mbona unaondoka tujamaliza kuongea?
Inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu kara. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima utu.
Gozi, naomba utoe huo upuuzi wako, nimeshajua ulichokiandika. Nimekwambia aondoke sasa hivi.
Naomba abaki japo siku moja tu. Kaka, kaka, umeanza kuchanganyikiwa. Ni nani unayemwomba sasa abaki siku moja?
Tatizo mdogo wangu, unapenda sana kukurupuka. Yaani unashindwa kusoma alama za nyakati. Unajiachia, unashindwa hata kuzingatia protocol.
Kaka, protocol ndo nini?
Protocol yani ni kama coblest hivi.
Na Cobless ndo nini sasa?
Hivyo ni vitu vya elimu sana mdogo wangu. Yaani hapa hata nikikuelezea sidhani kama unaweza kunielewa. Hapo cha msingi wewe jiandae tu ili uweze kwenda. Kama kuna vitu vingine tutavizungumza hata huko kijijini kwa bi mkubwa.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa.